Ambapo swala la matokeo ya uchaguzi mkuu uliopita limejitokeza kwenye siku ya kwanza ya vikao vya umma kuhusu mikakati ya uwiano wa kitaifa. Kamati ya kuangazia masuala ya vyama vya kisiasa pamoja na baraza la waumini wa dini mbalimbali wakiunga mkono muungano wa Azimio kutaka matokeo yaangaziwe upya. Jamii ya Wasabaot nao waliowakilishwa kwenye vikao hivyo wanataka kubuniwa kwa kaunti yao.
Patriots Party.
Upande wa Azimio ukishikilia kuwa ni sharti matokeo ya uchaguzi kuchunguzwa kwa kina. Hii leo wito wao ulipigwa jeki baada ya makundi mawili ya kamati ya kuangazia masuala ya vyama vya kisiasa pamoja na baraza la waumini wa dini mbalimbali kuwaunga mkono.
We are talking about audit of the processes. We are not talking about audit of the results of 2022. I don't know what you meant, but for feedback, that's what we meant.
The Council proposes the establishment of an independent and multi-sectoral task force to audit the electoral process to identify all the loopholes and weaknesses of the electoral process and elections in Kenya.
I like your proposal that election agents be catered for. I want to encourage you to think a little wide, because that's where really corruption gets absolutely amplified.
Nao pia wale wa kidini wakitaka wajibu wa IEBC wa kuratibu mipaka kuondolewa ili wapate nafasi murwa ya kuangazia masuala yanayohusiana na uchaguzi. Hii ni kando na kutaka miungano mikuu kujumuishwa katika ile kamati maalum ya kubuni upya tume ya uchaguzi.
I would want to hear how then will IEBC that is being appointed by political parties, how do you intend that IEBC to be independent when it is being appointed by a non-independent body?
Kundi la vijana pia lilifika na kutaka suala la ushuru unaotozwa wa Kenya kupunguzwa.
Counties ni 47, yetu hapo moja, nani amechukua?
Awali, kundi la jamii ya Wasabaot walibubujikwa na machozi wakilalama kuwa wametengwa hasa kupitia mpaka unaotenga Bungoma na Mount Elgon.
It is that boundary that has remained a historical injustice to the Sabaot community to date. And it is our belief that this boundary, which remains to be a chain that has made the Sabaot captive to date.
When you talk about minority and marginalization, even in paper, you do not be understood. If people want to take themselves down to the ground and see what the people are facing and how they are suffering, you will understand what it means to be a minority and marginalized.
Kauli yao ikiwa wapewe kaunti yao. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.